Wafanyikazi 13 wanaoendeleza ujenzi wa bandari ya Lamu eneo la Kawa wameripotiwa kuambukizwa virusi vya korona, huku wakazi wakishtumu serikali ya kaunti kwa kukosa kutenga sehemu maalum ya kuwaweka walioathirika na virusi hivyo. Rahma Rashid anatuarifu mengi.
Shughuli za ujenzi wa bandari ya Lamu zinaonekana kulemaa baada ya janga la korona kubisha hodi bandarini humo. Bandari ya Lamu ina wafanyikazi 730, kati yao 13 wamethibitishwa kupata virusi vya korona baada ya sampuli 47 kufanyiwa vipimo. Magari ya ujenzi katika bandari hiyo yanaonekana kuegeshwa kwa kukosa wafanyikazi wa kuendeleza ujenzi, huku wafanyikazi wakisalia kupigwa na butwaa wasijue ni nani aliyepata virusi, ikizingatiwa 13 hao wametengamana na wafanyikazi wengi.
Tuko hapa leo katika hapa kwa bandari ya Lamu ambayo tunajenga kwa wakati huu. Ni mradi mkubwa kabisa wa serikali ya Kenya ambayo tuna uhakika kwamba utakuja kukamilika kwa ule muda uliokusudiwa na bajeti iliyokubaliwa. Tumekuja leo sababu hasa kumetokea visa kadhaa vya korona katika bandari hili kuhusiana na wafanyikazi wenye wako hapa ndani. So far zimechukuliwa sampuli 47 na kwa hizo 47 nikaa kumetoka zikiwa 13 ambazo ziko positive. Hiyo sio watu wachache na sio wengi sana.
Kati ya waathirika hao 13, wengine wao wamelazimika kwenda nyumbani kujumuika na familia zao, hali iliyoghadhabisha wakazi wa Lamu kuona hadi sasa serikali ya kaunti imekosa kuweka sehemu maalum ya kuwatenga wagonjwa wa COVID-19.
Serikali ya Lamu haina udhibiti wowote katika Lamu yetu, hakuna, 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 hakuna chochote kinachofanywa, hakuna madawa, hakuna upimaji wa korona kisawasawa, hakuna chochote katika Lamu, wala hatujaona, bali tunaumia tu.
Aidha, mikakati imewekwa na halmashauri ya bandari ili kuwapima wafanyikazi wote 700 katika bandari hiyo.
Tumepunguza kazi katika ujenzi wa bandari ndio tuweze kushughulikia hii mambo ya magonjwa, sababu kazi inaweza endelea, lakini tuendelee hawa watu ambayo wanaweza kuwa positive waendelee kuambukiza wenzao, so ime slow down kidogo, ndio tunajaribu kuharakisha tuone kwamba kama tunaweza pima wafanyikazi wote hapa tuweze kujua nani yako positive, nani yako negative, ndio sikuje kuingia ugonjwa katika hii kambi yetu ya watu ya wenye wanajenga hii bandari.
Tangu kutangazwa kwa janga la korona humu nchini, shughuli za ujenzi wa bandari zimekuwa zikiendelea kama kawaida. Ni hivi majuzi tu kuripotiwa zaidi ya visa 10 vya korona, hali iliyopelekea ujenzi wa bandari kusitishwa. Nikiripotia runinga Citizen kutoka bandari ya Lamu, jina langu ni Rahma Rashid.
Na huku